Ayote kwa yote, kwanza nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited nimefarijika, hamasa ndo tunaendelea nayo, inafikia fikia ukingoni. Target yetu ni kuhamasisha wana Simba tuje kwa wingi Lupaso kuisupport timu yetu kwenye tukio moja kubwa sana barani Afrika. Kwa nia na mazumuni ni kumfunga Mwarabu, kuweka heshima yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo nachoomba wana Simba wakati tiketi kwa wingi tuje Lupaso inshallah. Na imani kwa kumtanguliza Mungu wetu tutapata matokeo pasi na shaka na yote. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto, tunajiamini mno. Kwa hiyo na uhakika kupata matokeo safi kabisa pasi na shaka na yote kakangu.
Vipi kuhusiana na mchezo wa Ijumaa dhidi ya Al Ahly? Wenyewe wanasema Simba nyie ndio wenye uwanja wenu, uwanja ushakarabatiwa. Vipi kuhusiana katika mchezo huo Simba dhidi ya Al Ahly?
Mechi itakuwa tafu, lakini itategemea tutakavyopambana. Kwa hiyo tutapambana, lakini na uhakika tutapata matokeo pasi na shaka na yote. Kwa hiyo na imani tutafanikiwa. Kwa hiyo sina mengi kivile, nachoambia wana Simba wale wenzangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu wa msikiti wa Takwa, Abubakar Mwasema na wengine, wakishatoka kwenye ibada, wakishapiga biliani waje Lupaso, inshallah na hakika tutapata matokeo pasi na shaka na yote. Wakina Jabu Hamisi kutoka Zanzibar waje, Mao Kigamboni waje, wengi kila mikoa mbalimbali waje, bila kumsahau Rais wa Mwanza Abdul Clasko na familia yake yote waje, watapata burudani tosha na watu waamini na imani. Tutapiga pira safisha pendezesha Dar es Salaam, pira sapeda, hilo ndio na uhakika kabisa. Mwarabu watu waamini tutakachomfanyia. Kwa kweli tumejipanga sana, tumejipanga mno. Dunia itajua kwamba Simba ni timu aina gani, hatukwenda kwenye mashindano hayo kwa kubahatisha. Tuko fire, tuko moto, tukakangu.
Unadhani hamasa hizi zinaweza kufanikiwa Simba Sports Club kujaza uwanja siku ya Ijumaa?
Ndio manake wana Simba ndio watu wa football. Kwanza leo. Uwanja wenyewe unajua Simba lazima ataujaza. Kwa hiyo wenyewe unajua kabisa, ndio maana umekarabatiwa. Yaani ule uwanja sisi ndio chachu ya kukarabatiwa ule uwanja kwamba Simba hana jambo lake. Kwa hiyo na uhakika tutaujaza uwanja pasi na shaka na yote kakangu.
Atakosekana kipa namba 1 wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula baada ya majeruhi. Unadhani Simba Aishi Manula amekuwa na umuhimu mkubwa sana katika mashindano kama haya, mechi za mechi kubwa. Unadhani Simba katika hii mechi waingie na golikipa gani ili kuwalinda kupata clean sheet au kupata heshima kubwa Benjamin Mkapa?
Mambo mengine tutaachia benchi letu la ufundi, lakini nimesikia Aishi Manula anaendelea vizuri. Kwa hiyo yote atakayepangwa sisi tutampa nguvu kumsupport tu basi. Ndio kazi yetu sisi mashabiki kwa support. Kwa hiyo yote atakayepangwa pale golini ni kipa wetu, tutampa support. Kwa hiyo kama amepona Aishi Manula anaweza kadaka. Kama yote atakayedaka, sisi target yetu ni kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, huku tukimtanguliza Mungu wetu, inshallah tutafanikiwa kaka.
Unaona gani la kumwambia afisa habari wa klabu ya Simba?
Namshukuru Ahmed Ally, namshukuru Mungu amzidishie ukarimu wake aliokuwa nao. Kama unavyotuona tumeacha shughuli zetu leo. Kama mimi nikiwa kama balozi wa Grant nimeacha kila kitu kwa ajili ya kuja kuisupport timu yangu, na yote imechagiza kutokana na Ahmed Ally. Ni mtu mwenye busara, kauli zake, anaipambania timu yetu, iwe usiku iwe mchana, liwe jua liwe mvua. Unamuona mtu ambaye kama umeona Mbagala mpaka waziri afika pale, mvua kweli, mvua kubwa imetunyeshea, lakini tuko na Ahmed Ally wetu ajisikii, yani yuko social sana, yuko neutral sana Ahmed Ally. Kwa hiyo ndio unaona hata mimi naacha shughuli zangu na kuja kuisupport timu yangu. Ahmed Ally ni mtu ambaye anazidi kutuhamasisha na
Vipi kuhusiana na ule msemaji wenu wa Young Africans? Kwani naye hana ushirikiano na mashabiki?
hayo mimi hainihusu. Mimi naongelea msemaji wangu wa Simba Sports. Hayo huyo wanajuana wenyewe, mimi hayo hayanihusu, na ndio maana sio msemaji wetu. Namuongelea msemaji wangu kwa vile msemaji wangu, ya kwa wao ya kwa wao. Mimi hayanihusu kakaangu wewe. Unajua kumuongelea mtu wewe unapata dhambi ambazo hata hazina sababu aina yote kakaangu.
Mashabiki wa Simba wanasema Al Ahly atoki Benjamin Mkapa baada ya kumfunga Benjamin Mkapa. Luis Miquissone alishinda goli. Una nini unakuambia Al Ahly katika siku ya Ijumaa? Maana leo wanatua majira ya saa 4 usiku.
Wakubwa wenzetu tumejipanga wote, tuna meno, lolote linawezekana. Ile hali sio timu ya kubeza. Itategemea tumeamkaje, wachezaji wangu wameamkaje, na dua na sala ina maana ile hali sio timu ya kubeza, sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo tutapambana kwa kadiri ya uwezo wetu, na hapa nyumbani kwetu, na mara nyingi mbwa mkali kwao. Kwa hiyo tutajua tutumie staili gani tupate matokeo, mradi timu yetu endelee kuwa pale juu katika viwango vya CAF kakangu.
Shukrani sana.
Wamechukua tiketi, kwa kweli inaridhisha, na naamini kuanzia leo saa 12 jioni mpaka kwenye saa 1 basi sold out itatawala sana kwenye mitandao, kutoka taarifa kwa watu wa Simba kuona kana kwamba tiketi zimekwisha. Ni jambo ambalo ukiliona namna ambavyo bei zilivyowekwa, Watanzania walivyojitolea, wana Simba walivyojitolea, inaonyesha namna ambavyo wamehamasika sana juu ya mchezo huo ambao Simba wanaenda kucheza dhidi ya Al Ahly.
Mama Samia Suluhu Hassan leo ametangaza milioni 10 kwa kila goli ambalo litafungwa tarehe 20 kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Bwana, una kitu gani cha kuzungumza ambacho Mama Samia amekiahidi leo?
Kwanza nimpongeze Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri hususan katika swala la michezo. Lakini na hii alipotoa shilingi milioni 10 kwa goli, maana yake mama anazidi kupeleka hamasa kwa timu zetu kuona namna ambavyo zinakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunafika katika malengo ambayo nchi inategemea timu zetu kufika. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru, la pia ni jambo la kumpongeza. Pia nichukue nafasi hii kupitia Battle TV nimuombe sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu, afya njema yeye na familia yake. Ni mama ambaye amejitolea kwa dhati, ni mama ambaye amejitolea kwa moyo wake kuhakikisha anaisimamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Watanzania katika swala la michezo tumekuwa tuko juu sana, na ndio maana nimesema jaribu kufikiria nchi 54, lakini wao wanasema wenye mashindano tunakwenda kuifanyia Tanzania, si ndio? 2027 AFCON tunakuja kuifanyia Tanzania. Hii maana yake uwekezaji mzuri uliowekeza katika mpira unapelekea baadhi ya nchi tayari kutengenezea imani kwetu. Lakini hii yote kwa sababu inafanywa, serikali imekuwa imara, serikali imekuwa imesimamia, na ndio maana tumeona juzi tu serikali imetoa zaidi ya bilioni 32 kwenda kufanya ukarabati mkubwa katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Awamu ya kwanza imekwisha, itakuja awamu ya pili na awamu ya tatu ili kuhakikisha uwanja wetu sasa unakwenda kukizi katika viwango ambavyo kila mmoja anastahili kuviona. Kwa hiyo tumpongeze sana mama yetu, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri hususan kwenye michezo.
Naona watani zako wanaanza kuzungumza kwamba Simba mnajinasibu mmechangia katika uwanja wa Mkapa, kumbe mmenunua sofa na flat screen tu za ndani.
Sasa sisi kama tumenunua sofa na flat screen, hii inaonyesha sisi tumechangia, na wao kama wanaweza wakachangie. Kama wanaweza na wao wakafanyaje? Wakachangie. Mchango unabaki kwa nini? Kwa mchango. Tumeona umuhimu wa kujitolea katika nchi yetu. Tumeona umuhimu wa kujitolea kwenye taifa letu. Kama mtu anajisikia vibaya Simba kuchanga jambo katika nchi yake, basi wao wakafanyaje? Wakafanya. Mheshimiwa Waziri jana amesema ukiona wivu na wewe changia. Kama sisi tulitoa friji, wewe nenda katoe gari, kwa sababu nia na mazumuni tunakwenda kutengeneza uwanja wetu.
Tumeona viti vya kisasa. Viti vya kisasa kule kwenye benchi lile la ufundi. Wanakuambia hii haijawahi kutokea katika Tanzania vile viti. Wapo wanakuambia kwamba hivi viti vyetu, hivi viti vipi? Hii vipi Kisugu?
Kwanza niwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Mheshimiwa Wallace Karia, chini ya makamu wa rais Bwana Asman Nyamlani, lakini pia tumpongeze mtendaji mkuu wa TFF Wilfred Kidao. Pia wao wameona umuhimu wa kuchangia katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ambazo hazina mashaka yote, hata vitu nilivyoviona, chama cha mpira wa miguu TFF ambaye chini ya Mheshimiwa Rais Karia wamekwenda kutoa na wao mchango wao kwenye taifa lao, wamekwenda kuweka viti ambavyo vya kisasa kabisa. Ni jambo jema, ni jambo linalofurahisha kuona kana kwamba sasa kuna baadhi ya watu wanatolea na kutoa support katika mchezo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze chama cha mpira, niwapongeze wa Tanzania. Lakini rai yangu moja tu, hawa watu wote wanaotoa hivi vitu wanakwenda kuwekeza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Sisi mashabiki tuache yale mambo ambayo hayastahili kufanyika katika vile viwanja, kwa sababu rasilimali zote zinazotumika ni za Watanzania. Tunahitajika Watanzania kuhakikisha tunazilinda hizi mali ambazo wafanyaje zilizotengenezwa.